Nimemwambia pia mkuu wa uhamiaji hapa na kamishna mkuu wa uhamiaji kwamba swala la uraia, wananchi wetu kutoka mkoa huu wanaposafiri walifanyie utafiti bila kudhalilisha wananchi wa Kigoma kwa sababu tu wanatoka mpakani. Na naomba tuelewane vizuri, swala la kuhakikisha hatuna wahamiaji na wakazi haramu ni jambo la msingi sana kwa usalama wa taifa letu. Kwa hiyo ninachowaambia, sisemi kwamba waache kuchunguza nani ni raia halali, nani ni raia mhamiaji haramu, nani ni mkimbizi, nani sio mkimbizi. Nimewataka wakae kikao na wabunge wote wa mkoa wajadili namna bora ya kuhakikisha kwamba wale ambao ni kinyume cha taratibu za tunazotakiwa zizingatie wanapatikana na sio kusumbua wananchi wasio na hatia kwa sababu tu wanatoka mkoa wa Kigoma. Nawaomba sana, moja, muisaidie idara kuu ya takwimu kukamilisha maandalizi. Hili ni zoezi kubwa sana. Lakini pili, itakapofika wakati wenyewe wa sensa, kila mwananchi wa Kigoma atoe ushirikiano. Atoe ushirikiano ili tuwe na takwimu sahihi za kuhakikisha kwamba maendeleo tunayopanga kweli yatakidhi idadi ya watu na aina ya watu tulionao katika mkoa wetu. Kwa na mimi niongeze sauti yangu kuwasihi sana, hili ni jambo muhimu, msilipuuze. Kigoma oye! Kigoma oye!
Sensa ya mwaka 2022 itaandika historia ya pekee pia. Itaandika historia ya kukusanya taarifa zake kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Katika bara la Afrika, teknolojia ya kisasa inaratibiwa na Kamisheni ya Takwimu Afrika ambayo Tanzania ni mwenyekiti. Tunaratibu sisi Tanzania. Kwa nini Tanzania tusiweze? Tanzania oye! Hivyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, historia nyingine tunayokwenda kuandika katika sensa ya 2022 ni pamoja na kutoa taarifa za kitakwimu katika ngazi ya kitongoji, katika ngazi ya mtaa. Tumechoka kutoa taarifa za kitakwimu katika ngazi ya wilaya. Hatutaki kwenda huko tena. Tunataka mwenyekiti wa kitongoji ajue idadi ya watu wake, ajue mahitaji yao ya msingi.